Naitwa Noel Mulumba, ni Content Marketing Manager kutoka DSTV Tanzania. Siku ya leo tuko hapa kuzindua tamthilia mpya ambayo inaita Mwali, ambayo itakuwa inaonyeshwa katika channel yetu pendwa ya Maisha Magic Bomba ambayo ni channel namba 160, na tamthilia hii itakuwa inaonyeshwa siku ya Jumamosi na Jumapili saa 3 kamili usiku. Tamthilia hii ni kwamba inaonyesha maudhui ambayo ni ya Kitanzania na ni tamthilia ambayo imetengenezwa hapa hapa nyumbani na maproducer ambao ni wa hapa hapa nyumbani, hata kazi ni wa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo unaona ni kwamba DSTV tunaungana na tunajua kwamba tuna vipaji vingi ambavyo ni vya kutoka Tanzania, tuna vipromote tukiamini kwamba wanazo kazi nzuri, na kama mkija kufuatilia tamthilia hii ni kwamba mtaona kwamba ni jinsi gani imeenda kufuata yale maadili ya pwani, kuyaonyesha kwamba jinsi gani wale machief kwamba wa kijiji fulani na kijiji fulani kwamba na watoto wao kwamba wanatokea baadaye kuja kupendana na tuja kuona kwamba labda wao walikuwa na mvutano mvutano sana, lakini kwamba je, ule kupendana kwa watoto wao je kutaunganisha? Basi tuseme tu kwamba Watanzania waweze kufuatilia tamthilia hii. Na tamthilia kama nilivyosema kwamba inaonekana katika channel ya Maisha Magic Bongo, channel 160 katika kifurushi cha Bomba, kwamba mtu akilipa Tanzania shilingi 23,000 tu anaweza kujipatia channel hii na kuweza kuenjoy kabisa tamthilia hii.
Ahadi ni kwanza watu waitazame Mwali kila Jumamosi saa 3 usiku, Maisha Magic Bongo, saa 3 usiku Jumamosi na Jumapili, na inaanza leo. Tulichokizingatia kwanza, mimi nilitazama nikaona kwamba uniqueness ya story, kuanzia mavazi, Mwali tunavyovaa, location zetu tunazofanya, aina story ambayo tuko nayo. Hatusemi kwamba haijawahi kufanyika, labda ni wazo ambalo sisi tumeliweka mezani na kutengeneza katika mfumo wa filamu wa kitamthilia ambazo mtu anaweza akaangalia akaona kweli kuna levels, unajua. Na hii kampuni ambayo tuko nayo lazima upeleke kitu chenye ubora mzuri zaidi. Kwa hiyo Mwali tunachoambia competition ni kubwa sana, na sisi tumekubali kuingia kwenye competition hiyo tukiamini tutaleta ushindani wenye tija, yani ushindani hasi, sorry, chanya.
Lamata wa moto.
Lamata ni wa moto sana na naheshimu sana, na mheshimu Lamata, mheshimu Azizi, Naisike. Wako wengi, maproducer ni wengi, na mimi ndo kwanza naanza. Kwanza nilikuwa naomba wanipokee na nashukuru wamenisupport, wakiongea na mimi wakiniambia kazi yako usio na pressure, mdogo wetu mwanetu itafanya vizuri. So mimi nashukuru sana, niko katika mikono salama.
Hebu nipe experience ambayo umeipitia kwenye kuact movie yenye mazingira ya kizamani ya kichifu kabisa, kitu ambacho ni mambo ya old kabisa huko. Tuambie, yani changamoto gani ambazo labda ulikuwa umezipitia au kipi ambacho kilikuwa rahisi, kipi ambacho kilikuwa kigumu kwenye kuigiza?
Changamoto mazingira, kwa sababu wengi tushazoea kushoot hapa Dar es Salaam, lakini Mwali location zake zimekuwa ni mbali, na kwa sababu ya kupata kitu kizuri tumeenda Lushoto huko, tumeenda Pangani. Ukiangalia mazingira hujazoea hali ya hewa, ushaona, lakini hayo mengine yote yanavumilika. Kikubwa ilikuwa inatesa leo, kwa sababu kama Lushoto milimani kuna baridi, yani mpaka ukilala una create joto lako hapo hapo, ukipinduka tu usingizi umeisha. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumeweza kukipitia, changamoto nyingi ambazo tumezipitia ni za mazingira, lakini haya mengine yanavumilika tu. Yeah.
Mimi ningependa mzungumzie leo kwa sababu tamthilia yenu inaweza kuonyeshwa leo, lakini mmeamua kwamba kufanya kitu cha kuja hapa kituo cha Faraja, na ni kwa nini mmeamua kuanzia hapa, na nini mmefikiria kwamba kabla ya tamthilia yetu kurushwa turudishe hii kitu kwa jamii?
Cha kwanza kabisa kila kitu kinaanza na baraka, na baraka nyingi katika kila imani naamini kwa wale ambao wasiojiweza waweze kusaidiwa, na sisi tukaliona hili tukatamani tuweze kuipata hiyo baraka, na kwa kupitia hili naamini tamthilia inakuwa na baraka kubwa sana kwa sisi upande wetu na kwa wote ambao watakwenda kutazama. Itagusa kila aina ya moyo wa mwanadamu ambaye anatambua kitu kizuri. Ujue kizuri huwa kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Mwali ni series kubwa kabisa sasa hivi East Africa. Mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu sio mzungumzaji. Ninaamini macho ya Mtanzania yoyote ambaye atakwenda kutazama tamthilia hii ya Mwali atasema kwamba hey, sijui nivue miwani. Yaani ni hatari sana. Kiukweli ni hatari mpaka mimi mwenyewe kuna muda naogopa.
Naitwa Dr. Godwin Maimu Nyaka, mimi ni mwigizaji lakini pia ni msemaji wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Ninayo furaha kushirikishwa katika tamthilia hii ya Mwali. Kwa hiyo nichukue nafasi ya kipekee pia kuweza kumshukuru producer kwa kuweza kuona miongoni mwa Watanzania wachache waigizaji wanaoweza kushiriki kwenye mradi huu mkubwa wa tamthilia ya Mwali, na mimi Dr. Godwin Maimu Nyaka ninaweza kufanya vizuri.
Okay, umeigiza kama nani kwenye filamu ya Mwali?
Kwenye tamthilia yetu ya Mwali nimeigiza kwa uhusika wa Mzee Haji.
Kwa kauli moja kwa ajili ya boma letu. Na kimsingi ninaweza kusema tu tamthilia ya Mwali ndio tamthilia bora sana katika maudhui ya tamthilia zote ambazo zimewahi kufanyika nchini Tanzania tangu tumeanza kuwa na tamthilia. Na ninaweza nikasema kwa nini ni bora. Kwanza, uandishi wa story jinsi ilivyoandikwa. Kama mnavyojua kwa dunia ya leo tamaduni na mila zetu zimesaulika kwa sehemu kubwa na jamii, haswa kizazi cha sasa. Kwa hiyo tamthilia hii uandishi wake wa story umezingatia kurudisha maudhui ya kuweza kuheshimu na kuangalia nafasi ya tamaduni zetu na miko zetu kama taifa, lakini tamaduni za Kiafrika ambazo zinaweza zikaendelea kufundisha jamii kuwa watu bora. Utakumbuka katika hali na taarifa za hivi karibuni, matukio ya ukatili yamekuwa yakizidi, mmomonyoko wa maadili umekuwa ukizidi, mporomoko wa maadili umekuwa ukizidi. Sasa tamthilia hii ya Mwali ndio tamthilia pekee ambayo inaturejesha kwenye kuweza kudumisha mila na tamaduni ambazo katika jamii yetu ya Kitanzania tunapaswa tuishi. Lakini humo humo ndani tamthilia hii pia imeweza kutoa elimu juu ya zile tamaduni na miko ambazo hazifai kwa jamii ya sasa, ili kuweza kuwafahamisha watu kujua wanatakiwa kuishi katika mazingira namna gani. Lakini pili, namna ambavyo kazi hii imefanyika katika ubora wa kimataifa. Watu wengi wamezoea kuangalia tamthilia za nje na wakizisifia sana. Nataka niseme wazi, na ninyi kama watazamaji mtakapokuwa mkiifuatilia tamthilia hii mtakubaliana na mimi, pamoja na uzuri wa tamthilia nyingi zinazotoka nje, bado Mwali ni kiboko yao.
Naitwa Jackson Kabirigi. Ndani ya tamthilia ya Mwali natambulika kwa jina la Semindo. Kwanza kabisa ningependa nimshukuru director wangu ama mkurugenzi wa Lamata Village ambaye ndo mwasisi mzima ambaye ameweza kutoa wazo la kusema kwamba tusifanye uzinduzi wa Mwali kwa mfumo wa kualika tu watu tunywe tule tufurahi. Hapana, tunatakiwa turejeshe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu hii project ya Mwali tumeifanya katika mazingira ambayo kiukweli ni magumu, yametupa wakati mgumu kwa sababu story ilikuwa ya tofauti, story ilikuwa ya aina yake. So kwa jinsi tulivyopambana mpaka tunaipata project hiyo, ikapelekea kwamba inabidi tukamshukuru Mungu kwa kumtolea kidogo walau kwa watoto yatima, tuchangie kwa hiki kidogo ambacho kimepatikana, na wao waweze kupata riziki, watuombee dua ambayo inaweza ikajalia kuifanya project yetu iweze kupokelewa vizuri katika jamii, kupokelewa vizuri kwa mashabiki, kwa sababu kila tunachokifanya tunatarajia baraka za Mwenyezi Mungu ndio zikisukume kiweze kufika pale tunapotaka.
Labda wito wako ni nini sasa katika hili?
Wito wangu ni kwa maproducer ambao ni waandaaji wa tamthilia kama hizi na directors, producers tofauti tofauti, actors tofauti tofauti. Tunapoandaa vitu kama hivi, si lazima tu tufanye matamasha, si lazima tu tufanye makongamano ya kukusanyana sisi kwa sisi, tukafurahishana sisi kwa sisi, ambao wakati mwingine wengi tuna furaha za muda mrefu. Ni eli tukaja kushiriki na hao watoto yatima ambao kuna mengi yanawapita, kuna mengi hawayafikii kwa sababu wao wanategemea msaada zaidi, si wazazi wao, na ndio maana wako katika kituo cha kulelea yatima. So na wito wangu ni kwamba wajitokeze kwa wingi kuja kusapoti kituo cha Faraja ili at least yale matatizo yao madogo madogo yaweze kusoviwa, japo si kwa kuyamaliza kabisa, lakini kwa uweni yaweze kusoviwa kidogo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.